Wadau na wananchi, fuatilieni kwa karibu taarifa za usambazaji wa matokeo haya na kuyatumia katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na kubaini maeneo ya uwekezaji, upatikanaji wa huduma za kijamii na maeneo ya masoko kulingana na mtawanyiko wa idadi ya watu hapa nchini. Mbili, watendaji wanaohusika na sera na mipango katika wizara, idara na taasisi za serikali, hasa serikali kuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa, tumieni matokeo haya ya sensa katika mipango na maamuzi yanayohusu maendeleo, hususani utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi wetu. Tatu, Wizara ya Fedha na Mipango kwa pande zote mbili, shirikianeni na ofisi yangu ya Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar kuendelea kutoa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa hai ya mwaka 2022 kwa ajili ya mipango jumuishi ya wananchi katika ngazi zote za utawala wakishirikiana na makamisa wa sensa. Nne, Wizara za Fedha na Mipango kutoka pande zote mbili, tekelezeni ipasavyo mpango wa uhamasishaji wa matokeo ya sensa mwaka 2022 uliozinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mpango wake wa ufuatiliaji pamoja na kutoa taarifa ya utekelezaji kama ilivyoainishwa kwenye mpango wenyewe. Tano, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi pande zote mbili, wizara, idara na taasisi za serikali na wadau wengine, tumieni matokeo ya sensa majengo, sensa ya watu na makazi katika kupanga miji yetu, na kama tulivyojipangia katika sensa mipango miji na za Umoja wa Mataifa. Lengo hapa ni kuondoa makazi holela. Na mwisho, Wizara ya Fedha na Mipango, wekeni utaratibu mzuri wa kuwafikia wananchi kwa rika mbalimbali ili kupata maoni katika maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa inayofikia mwaka 2050.